Wa Kishamba TV, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania hicho kinateremka kunako ndege ya Air Tanzania, ndege ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameitoa kwa Watanzania kupitia Taifa Stars kwenda kuwapeleka wachezaji kule nchini Morocco kwa ajili tu ya kuweza kufanikisha jambo ambalo jana tumeona Taifa Stars wakiweza, na huyo ni rais wa TFF akikumbatiana hapo na baadhi ya viongozi ambao wameshuka kwenye ndege hiyo. Ni furaha iliyoje! Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameitoa hii ndege na kukipeleka kikosi cha timu ya taifa kule nchini Morocco kwa ajili tu ya kuweza kwenda kuzitafuta pointi tatu, na tumezipata kama Watanzania. Na safari inayofuata bwana ni kule kunako uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam kukivaa kikosi cha timu ya taifa ya Morocco. Mchezo utakuwaje? Mambo mengi tutayasikia hapa kutoka kwa hawa ambao tumekuja kuwapokea hapa airport. Hii ni Kishamba TV, mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polcup. Nikusii tu uweze kuungana na sisi, uweze kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kote huko tunatumia kama official Kishamba Media. Lakini kama nilivyokuambia huyo ni Ali Mayai Tembele, kaimu mkurugenzi mkuu wa michezo hapa nchini. Viongozi hao wakishuka kunako ndege hii ya Air Tanzania, na haya yote ni mapenzi ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye yeye aliona isiwe tabu, tusizunguke sana, tusipate shida sana ya kubadilisha badilisha ruti, hivyo akatumia tu uungwana wake kuweza kuipatia timu ya taifa ya Tanzania ndege ili tuweze kwenda na kurudi, na wametuwakilisha. Tumepata ushindi wa goli moja kule nchini Morocco, na kumbuke kwamba tulikuwa ugenini kwa vaa Niger, Niger ambao sisi kazi yetu ni kujipigia tu kila tukikutana nao, kwa sababu tuliwafunga hapa kutafuta ile kufuzu AFCON, lakini tumewafunga tena kutafuta kufuzu World Cup. Tutatoboa wa Tanzania, imani kubwa ipo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Michael Kisugu ni moja kati ya Watanzania ambao walienda kutuwakilisha kule na tumemfuatilia Michael Kisugu, yeye alikuwa kipaumbele sana sana katika kuiwakilisha bendera ya taifa ya Tanzania, na hapo shingoni naiona bendera ya timu ya taifa ya Tanzania akiwa nayo Bennett kabisa. Watanzania wametuwakilisha kwa namna moja ama nyingine. Kama hivyo unavyokiona kikosi hicho, watendaji, lakini majembe hayo sasa yanashuka. Mwana Ibrahim Bacca bwana, kikosi hicho kinateremka hicho bwana Kakolanya huyo, lakini Haji huyo hapo huyo, Ibra Bacca mkata umeme huyo bwana. Kikosi hicho kinashuka taratibu. Aishi Salum Manula alikaa kwenye milingoti mitatu pale jana, akaisevu bwana timu yetu kapteni Bwana Samatta yuko na Himid Mao, lakini nyuma ya kapteni hapo namuona Kibu Dennis Prosper ambaye yeye bwana jana alimlisha mtu nyasi. Bwana huyo ndo mfungaji wa goli la jana, na bwana Charles bwana aliweka goli moja kali sana. Faisal Salum huyu hapo namuona, huyo anaitwa ni nani huyo? Mudathir Yahya. Bwana wachezaji wetu majembe yetu hayo. Na nikwambie tu naweza nikawataja hapa wote, lakini Novatus Dismas huyu hapo namuona anashuka taratibu na Dickson Job. Lakini namuona Msheli huyu hapo anateremka. Hayo ndio majembe ambayo sisi ametupatia point tatu mara baada ya kumfunga yule Niger kule uwanja wa ugenini. Endelea kufuatilia Kishamba TV, sisi bado tuko hapa, viongozi watazungumza nini? Endelea kutufuata. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polcup. Majembe hayo bwana yanashuka hayo. Tukutane hapo nje tunaenda kupiga nao story. Bwana kocha Adel huyo hapo mshuka. Huyo ndio ambaye sisi ametuweza kutunufaisha na kuletea point tatu muhimu. Hii ni Kishamba TV na huyu oh.